Awa. Ehe, leta maneno ya wiki moja ya dawa.
Ya wiki moja.
Mm.
Kiukweli,
Mm.
kwanza namshukuru Mungu.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Mm.
Kwa sababu hata kwenye kumeza nilikuwa naumia. Kama sijui kuna kitu kimeziba fulani hivi, hata gesi nilikuwa sitoi,
Mm. Mm.
kiuno hivyo, nilikuwa sijisikii vizuri. Gesi tumboni.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ne?
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hata sijui.
Hujui? Do. Hata grupu lako hujui jamani?
Naishi tu.
Unaishi tu. Bora hivyo uishi tu. Kazi kweli kweli.
Wala sio kazi. Sasa ile ya lishe naona kama inaenda faster.
Mm.
Ikiisha kabla ya mwezi inakuwaje?
Si unanunua.
Tunanunua.
Mm.
Basi mimi nijuaje?
Lakini kwa nini iende faster hivyo unavyosema wewe?
Ah, pale hujaweka nani kipimo.
Hivi tunaweza tukatengeneza dawa bila kipimo kweli jamani?
Sasa mwingine ana umedai kwamba kikombe kimoja unatumia mfuniko.
Mm. Pressure zako tu hizo.
Yaani una pressure. Eh,
Pressure, unajua pressure ikiwa kubwa unashindwa kuwa na control.
nahisi watu wote hawana pressure kama mimi.
Kitu gani kilikusibu hasa wakati unapata taarifa kuwa wewe una mistari miwili?
Hmm?
Kitu gani hasa kilikusibu?
Unajua hichi kitu hakuna mtu anayependa,
Mm. Kwa nini?
yaani kwenye mazingira
Mm.
semeje,
Mm.
yaani mpaka nikachukua hatua ya kuja huku.
Mm.
Nilisikiliza matangazo yako.
Jibu kwanza nilokuuliza. Mbona ukienda majibu mengine wakati ninachokuuliza ujibu?
Hilo swali unaweza ukaniuliza siku nyingine.
Nikuulize siku nyingine.
Mm.
Haya, leo nikuulize lipi?
Na lingine
Nikuulize lingine. Okay. Changamoto zipi ulipitia wakati umepewa taarifa kuwa ni positive?
kidogo nijiue.
Kwa kulikosekana nini? Kulikosekana sumu? Kulikosekana kitu gani?
Niliangalia hali ya mwanangu
Ina maana mwanao si angekuwepo,
sasa hivi ingekuwa ina lila.
ingekuwa ina lillahi.
Mm.
Kwa hiyo roho yako inazuiliwa na mtoto, si ndio?
Mwanangu,
Au woga wako mwenyewe.
mwanangu tu.
Sasa mwanao anahusiana nini?
Lazima uhusiane kwa sababu mazingira ataishije.
Kwani Mungu si yupo
Yupo, lakini bila Mungu, bila Mungu sidhani kama tungekuwepo hapa.
au Mungu hana kazi yote hapo? Sasa unapata tabu ya nini? Na yeye yupo.
Sio kweli. Mzazi anapenda mwanaye amuone au makuzi yake.
Mm. Babake si yupo au hayupo?
Uzuri, yani jua kuna kama miujiza fulani sielewi.
Mm.
Jua mimi nilikuwa Nimeolewa kabisa na mume wangu alikuwa na ukimwi. Sasa nilivyojifungua huyu mtoto wa mwisho, nilipoenda amefariki, alifariki South Africa.
Mume wako yuko wapi? Alienda kufanya nini kule?
Ndio alikuwa anafanya kazi, alikuwa doctor.
Ah, okay. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Pressure.
Pressure. Kwa vituko vyako, sio?
Kwenye kitandani tu. Sio vituko vyangu, mimi sina vituko.
Sasa tungemuuliza mume wako yupo ndio angetuthibitishia kama huna vituko.
Mungu anaona. Sisi tunakufa roho. Tunakufa mwili, roho inafanya kazi.
Kwa hiyo iko wapi tuiulize?
Kwa hiyo ndio hivyo. Nilijisikia vibaya.
Mhm. Mm.
Nashukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ananiamini, akanipa sapoti, hakuonyesha dalili yoyote ya kuninyanyapaa.
Mm. Mm.
Ndio hivyo. Mpaka Mungu alipomhitaji,
Kwa nini uliamua kuwa na mwanaume mwingine wakati una mume wako?
sina mwanaume mwingine. Na hapo ndo maana nasema sijui miujiza, sijui ilitokea nini sielewi. Kwa sababu mpaka naingia kliniki namaliza, nasikilizia mimi niko vizuri. Na ndio maana hata mtu akiniambia uliupataje, roho inakuwa naumia sana.
Uliolewa mwaka gani?
Mimi niliolewa nikiwa mdogo.
Mimi nimekuuliza mwaka gani, sikuuliza umri.
2016.
2016. Mtu wa kwanza kuchumbia alikuwa nani?
Mtu wa kwanza?
Kabla ya wewe kuoa.
Hapana, sijawahi.
Mtu wa kwanza kuchumbia ndio huyo akakuoa.
Na huyo alinipata kupitia dada yangu mimi.
Mm. Kwa siku unasema uongo mara ngapi?
Ambaye mume wake. Mimi sio muongo.
Mbona maswali unauliza ujibu?
Kwanza naogopa Mungu. Mimi sio muongo.
Kwa siku unasema uongo mara ngapi?
Unajua kuna uongo mwingine wa kujiokoa.
Si ndio hata huwa kujiokoa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa hiyo leo umenidanganya mara ngapi?
Hamna, sijakuongopea. Mungu mmoja.
Mm?
Mungu mmoja.
Kinachofanya nithibitishe nini kama hujaniongopea?
Yaani sema ndio hivyo, Mungu atupage ishara tukisema ukweli tunaonyeshwa nini?
Ikitokea ukiwa negative, kitu gani utajifunza?
Nitaogopa wanaume kama ukoma.
Na wanaume wakiokopa kama ukoma, nani anamuoa mwenzake?
Kwa sababu sasa hivi sina matumaini kwanza. Kwa sababu kama ni mtoto ninaye.
Mimi sio hayo nilokuuliza. Mbona nakuuliza ujibu?
Ndio hivyo.
Haya bwana.
Kiukweli hakuna mtu ambaye anapenda alie.
Haya bwana. Grupu lako la damu umesema hujui. Sasa mimi nina mambo mawili tu. Maswali nimekuuliza umeshindwa kujibu, hamna neno. Maswali yangu au maelekezo yangu mawili. Nimepata negative. Nzuri sana. Ushauri wangu kuanzia leo tumia dawa mara mbili, sio mara tatu. Mimi nitakupima tena Mungu akipenda baada ya siku 20 kutoka sasa.
Sijaelewa.
Haya, narudia tena. Nimepata negative. Sikutambui kama positive. Sawa? Ushauri wangu. Kwanza nitakupima tena baada ya siku 20 kutoka sasa.
Tarehe 20.
Kutoka sasa.
Yaani hesabu siku 20 kutoka leo.
Ndio.
Leo ni tarehe 9 nafikiri. Kwa hiyo ukipigia hesabu siku 20 kutoka sasa, nafikiri ni mwishoni mwishoni mwa mwezi huu nitakupima tena. Nikishakupima nitakupa miezi 3.
Mitatu.
Miezi 3 nitakupima mara ya mwisho.
Ndio.
Ukiwa negative, sinto mimi na wewe mkataba wangu utakuwa umeisha.
Ndio.
Ila nisikilize Jumapili nitakuwa niko live. Unaweza ukaja hapa ukawa huko, nitafafanua kwa kina kuhusu vipimo.
Jumapili.
Jumapili saa 5 nitakuwa naongea na waandishi wa habari.
Okay.
Kwa hiyo nitalifafanua ili uweze kuelewa, maana kinachowasumbua Tanzania ni uelewa. Kwa hiyo Mungu akiniamsha salama na nguvu, kama una bando njoo usikilize, kama unalo basi tulia na bando usikilize. Nakutakia kila laheri, lakini la mwisho ni kusihi ndani ya kipindi hichi cha ukaguzi usiseme uongo ukatumia kondom.
Eh,
Usiwe na mahusiano mpaka tumalize ukaguzi.
babangu.
Tukishamaliza ukaguzi, tunatarajia mambo yako sasa yatakuwa free, lakini kuwa makini.
Babangu, mamangu sasa hivi ana miaka 3.
Mtoto mimi sikuuliza, lakini mimi sikuuliza, mimi nimekueleza tu.
Sijui mwanangu. Nasikia ndio nakwambia yani. Kwa hiyo kajichunga vizuri.
Ushasema unasema uongo, sasa huenda unaniambia ni uongo.